Ameshaanza campaign, tumwachilie, who is going to suffer? Yeah? So we already have enough reasons ya kumpeleka nyumbani. But the time that is remaining ya hii term, tunataka performance. Si ndio? Tunataka hospitali zianze kufanya kazi. Ni kweli? Tunataka shule zianze kufanya kazi. Sawa sawa. Kama community yenu ina support government, si lazima wewe support government. You have a mind of your own. You can make your own decisions. Kama Mount Kenya imesema haitaki serikali, wacha kukasirika na mimi. Ambia bibi yako direction. Me, I have a mind of my own. Mimi nikisema niko kwa serikali unaumia nini? Mimi sio ndugu yako. Mimi sio bibi yako. Eh? Mimi sio bibi yako. Si ni kweli? Eh? Eh? Sawa sawa. Na si lazima nipewe pesa ni support government. Sawa sawa. Na wewe mwenyewe kama you are not supporting the government yenye wewe ulichagua. Hawa Wakikuyu ndio wanafaa kuwa na benefit na hii serikali sana. Ni kweli? Waliumia sana. Is that true? Eh? Sasa saa hii wanatuelekeza msituni, tuwafuate. Tuwafuate. Wanatuelekeza kwa shimo, wanatuambia wako na hasira. Ati Gachagua alifukuzwa. Tuanzie hapo. Gachagua we nani utakuja kuongea hapa. Wacha machungu. Wacha machungu. Wacha machungu. Wakenya wote wanaumia. Kwani watu wa mlima tu ndio wanaumiaga? Eh? Kwani wakiguzwa kidogo wanaanza ati Kenya isimame? Hapana. Gachagua kama alikuwa genuine, wakati alijua serikali ni mbaya juu hajajua saa hii, angejiuzuru. Tungejua huyu jamaa ni kweli yako genuine. Aligoja hadi parliament ni kama watamuonea huruma, which means if he was not impeached by parliament, he could still be part of the mess. Is that true? Let us be genuine. Tuache kufuata mtu tu hivi hivi na ujinga. Hatukatai serikali haifanyi kazi vizuri, lakini tunasema hii miaka 2 imebaki, sisi wote tusaidie serikali kufanya kazi. What is the problem with that? Ikifika 2027, the decision is yours. If you want to retain the government, if you want to send it home, mko sawa, uko na haki yako kama mke. Lakini for the remaining 2 years, we are demanding service delivery. And we cannot demand for services when we are making noise all the time. We cannot demand for service delivery when we are making noise all the time. If we are the people, sisi watu wa mlima, we are claiming we are the majority who voted for this government, then we should be the main beneficiary of this government. Si ni kweli? Sasa saa hii everything ya serikali, hata saa hii ukijenga hospitali huko kwetu itabomolewa. Iandikwe William Ruto amefungua, itabomolewa. Kwa sababu sycophancy imekuwa too much. What was Gachagua waiting for? Parliament imuimpeach akijua serikali haiko inafanya kazi. Why is he speaking loudly now? If he was genuine and a good leader, si angetuambia mapema, mimi nataka kushuka hii gari kwa sababu nimesikia mguu imetoboka. Si ni kweli? Eh? Na hata hawa watu wameingia serikali juzi, watu wa Nyanza hawasemi ya kwamba William Ruto has done wonders. They are just saying because this country is ours, na huyu jamaa tumeshindwa kumtoa kwa hii kiti, wacha tuingie ndani tujaribu kama tutamforce afanye ka. Kwa sababu there are only two options. William Ruto aanze kampeni saa hii, tuumie sisi wote ambaye ameanza kuanza, ama sisi wote tuingie kwa serikali tukijua tunagoja 2027. Nobody is going to influence your decision. Ukimake decision yako ya kusend the government saa hii, kama SHA ikianza kufanya kazi ikubenefit wewe na upendi serikali, si ni sawa tu, bora unafaidika. Barabara ikijengwa kwenu ufaidike hata kama upendi serikali, si ni sawa? So sisi Wakikuyu wa Gachagua na hiyo machungu mko nayo, eh? Sasa nyinyi ndio mmechukua role ya watu wa baba ya 2007 na 2013. In fact nimeona watu wa Nyanza wametulia, wako calm, wana argue, wanasema Ruto anaweza kosa kutoboa lakini wacha tuone. Hawana machungu ile walikuwa nayo, wametransfer kwa hawa watu wa mlima. Mtu ya mlima anasikia ati mimi naitwa kama una support serikali. Anasema wewe ni Mkikuyu wa wapi? Si uende uniimpeach kutoka kwa Wakikuyu. Eh? We cannot reason the same, all of us. We are gifted differently. Eh? And since this is a democratic country, everybody has a choice to make. Personally, I have decided I'm going to support the government. I am weighing. I'm wishing Kenyans can get service delivery in the remaining 2 years of this term. That is my wish. I don't like William Ruto. Hata ukiniangalia unajua hivyo, si ni kweli? Sasa tunasema hawa watu wengine nao wetu wa Nyanza ndogo. Si mnajua watu wa Nyanza ndogo wamesimamisha Matiang'i in absentia.
Wamesimamisha Maraga, wamemsukuma. Mimi nawauliza hivi, the problem is sisi hatuna shida na viongozi wenu, lakini make sure you don't make reckless statements against our community. Do you know these guys, what they are telling us? They are telling us that you people from the mountain, you don't have good leaders. You have to join with us. We can offer you good leaders for you to support. Hiyo ni madharau ama ni nini? Eh? Ati Matiang'i is better than all of you. Yani 4 million votes, watu wako na kura 280,000, eh? Wanataka kutudictate. And the only thing they can deliver is a lot of noise. Nimewachallenge hapa. There is a difference between kuwa famous na kuperform. Si ni kweli? Si nyinyi wote mnajua Waiguru. Is Waiguru a performer? Hata alichaguliwa huko juu alikuwa famous, si ni kweli? So I'm challenging hao watu wa Nyanza ndogo. Ndio tumebaki na wao na makasiriko na watu wa Mount Kenya. Lakini wa Mount Kenya tunaenda tukievolve, tutabadilika. Watu wa Nyanza ndogo, mkuje hapa after me. Msituambie generally ati in general Matiang'i is a performer. Tunataka mtuambie when he was CS for Interior, he achieved 1, 2, 3. When he was CS for education, ali achieve 1, 2, 3. Wakuje hapa. The forum is open. Watuambie Matiang'i ameachieve hizi vitu, ndio tunawaomba ni mzuri kuliko Ruto. Akikuja atafanya hivi na njia yake ni gani? Ni hii. Na hatukatai, mkimuuza mzuri, hao Wakikuyu mtabaki na wao kidogo, mchanganye, mshinde, shauri yenu. Lakini mjue Kalonzo hata tunampea miezi 2. Kalonzo ni miezi 2 anakuja huku mahali baba yake yu. Hiyo hata inaonekana. So wao watu wa Nyanza ndogo, kujeni mtetee candidate wenu. Sisi wetu wamefail, lakini tunasema tutamuongeresha hii miaka 2 imebaki, tufanye kazi, Wakenya wapate services na waweze kufanyiwa kazi. Na ameanza kufanya kazi. Ameanza kufanya kazi.